Hapo awali JATU ulikuwa ni mradi katika taasisi za kutetea haki za binadamu na kupambana na umasikini, yaani Legal Protection and Life Improvement Organization LPLIO. Kampuni hii ilianzishwa na vijana wa Kitanzania wakiwa katika vyuo vikuu mbalimbali nchini, wakiongozwa na kiongozi mwanzilishi ndugu Peter Isare. Na hapa kiongozi mkuu kwa maana ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya JATU PLC ndugu Peter Isare Gasaya anazungumzia mwanzo wa wazo la JATU lilipoanza na hadi sasa safari ilivyopiga hatua.
Kampuni ya JATU PLC ni kampuni ambayo tumeanzisha kwa lengo la kuweza kusaidia umma wa Tanzania. Lakini kampuni hii imeasisiwa kabisa na vijana wa Kitanzania ambao kwa sehemu kubwa ni wale ambao tulikuwa na wazo moja ambalo linataka kuhakikisha kwamba nchi hii watu wanabadilika kuanzia kwenye kilimo, uchumi wa viwanda mpaka kwenye namna ambavyo watu tunafanya masoko. Kwa kampuni yetu inajishughulisha na masuala ya kilimo, viwanda, masoko, na sasa tumeongeza kipengele kingine cha mikopo, ambapo tunataka kuhakikisha kwamba wanachama wanaojiunga kwetu waweze kupata mikopo. Haikuwa safari fupi kufika hapa tulipo, tumekuwa tukipitia changamoto nyingi, lakini tunashukuru kwa umoja wetu kama vijana, tunashirikiana na tunafanya mambo ambayo yanafanya tuweze kuona kwamba tunasaidia jamii kwa sehemu kubwa. Kwa sasa hivi tayari tumeshawekeza vizuri katika miradi ya kilimo, ambapo tumefanya eneo la Kiteto pamoja na Kilombero, lakini vile vile tumewekeza katika viwanda, tumefanya Kibaigwa pamoja na Kilombero. Na hapa ofisi kuu ya Dar es Salaam kazi kubwa ambayo tunafanya ni kumanage vile ambavyo tumeandaa huko viweze kwenda katika misingi ambayo itafikia dira yetu ambayo ni ya kampuni iweze kutimia.
Rasmi JATU ilisajiliwa mwaka 2016 na kuanza majukumu yake Januari mwaka 2017. Na walianza katika eneo dogo huko Kivule Ukonga jijini Dar es Salaam, na kazi zake haswa ilikuwa ni kutoa ushauri wa kisheria kwa Watanzania, huku kesi nyingi zilizowasilishwa katika ofisi zilikuwa haswa ni kesi za chakula kwa familia mbalimbali, na kwa maana hiyo changamoto kubwa iliyoweza kubainika ilikuwa haswa ni umasikini. Kwa kuona hilo, viongozi wa JATU PLC wakajikita na kuweka jitihada kubwa kutatua changamoto hizo na kuhakikisha kila familia inapata chakula cha uhakika na kwa bei nafuu. Lakini pia kila faida itakayopatikana mnunuzi apate gawio kila mwezi. Hii itasaidia kutokomeza umasikini na kujenga afya kwa Watanzania. Takwimu nchini Tanzania zinaonyesha kuwa asilimia 75 mpaka 80 ya Watanzania ni wakulima. Kwa maana hiyo, Wizara ya Kilimo inapaswa kuchangia kwa ukubwa katika pato la taifa. Na haya ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli akizungumzia mchango wa kilimo katika pato la taifa.
Wizara ya Kilimo inatakiwa iwe ndiyo sehemu ya kujenga uchumi wa Watanzania, kwa sababu zaidi ya asilimia 75 mpaka 80 ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo hii wizara inatakiwa ichangie vizuri kwenye pato la taifa. Kuchangia kwake kwenye pato la taifa itategemea sana nini?
Kwa maana hiyo, miradi mbalimbali ya kilimo katika mikoa tofauti tofauti ilianzishwa na bado inazidi kuendelezwa. Na hii inaendeshwa kitaalamu kwa maana ya kufanya tafiti na kujiridhisha kitaalamu, na hivyo mikakati ya kilimo inaanza mara moja. Baadhi ya miradi hiyo ya kilimo ni kama vile kilimo cha mahindi, kilimo cha maharagwe, kilimo cha mpunga, kilimo cha vitunguu na viazi lishe, kilimo cha alizeti na kilimo cha matunda. Ndugu Mohamed Isa Simbano ni meneja mkuu katika kampuni ya JATU PLC. Hapa anabainisha namna utendaji wa miradi hiyo inavyofanya kazi.
JATU kabla ya kuwa kampuni ya umma imetoka kwenye shirika la kutetea haki za binadamu na kupambana na umaskini. Shirika hili lilizaliwa mwaka 2015. Ndani ya shirika hili kulikuwa kuna mradi mkubwa ambao unaitwa JATU. Mradi huu ulikuwa na lengo la kuweza kuhakikisha Watanzania walio wengi wanaweza kupata fursa ya kutengeneza kipato kutumia chakula ambacho tunachotumia kila siku. Lakini je, chakula hichi tunakipata wapi? Na tunakipata katika mazingira gani? Je, kilimo tunachotaka kukifanya sisi ni kilimo cha aina gani? Ndipo tukaona Tusajili kampuni ya umma ambayo mwaka 2016 tarehe 20 mwezi wa 10 tukafanikiwa kusajili kampuni inaitwa Jatu PLC. Kwa hiyo Jatu PLC ni kampuni ya umma iliyozaliwa kutoka kwenye shirika ama taasisi ijulikanayo kwa jina la Shirika la Kutetea Haki za Binadamu na Kupambana na Umaskini.
Lakini pia mikakati hii ya kilimo iliyo chini ya Jatu PLC inaenda sambamba na uanzishwaji wa viwanda ili uchakataji wa mazao usiwe mgumu kwa wakulima, na mwisho bidhaa ziweze kuzalishwa kwa umakini na kwa gharama rafiki kwa Watanzania. Huu umekuwa ni mchango katika kukuza uchumi wa nchi katika sekta ya viwanda na masoko, huku wakitoa ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania, wale wasomi na wasio wasomi katika nyanja tofauti tofauti. Maendeleo ndani ya Jatu PLC yanazidi kupatikana na mifumo mbalimbali ya kimaendeleo inazidi kuzalishwa, na lengo haswa Watanzania wote waweze kunufaika na Jatu. Mfumo wa Jatu Talk. Huu ni mmoja ya mfumo ambao umeanzishwa kwa lengo la kuwainua wale wenye mawazo chanya na hawana mitaji na kuwakutanisha na wale wenye mitaji waliokosa mawazo yenye tija. Na hapa ndipo wazo na mtaji linapokutana. Mkurugenzi wa kampuni ya Jatu PLC ndugu Peter Isare anabainisha.
Tunaposema Jatu Talk, tunachokuwa tunakimaanisha ni kwamba tukutane na vijana ambao wako katika eneo la kazi kama huyu hapa, kwamba ameshakuwa na wazo, ameshakuwa na nia, lakini hajui wapi apate mtaji. Lakini sasa ukija kwenye Jatu unagundua kwamba kumbe tunao vijana wengi ambao wana taaluma kama huyu binti, kwamba yeye anafahamu namna gani tunaweza tukatengeneza kilimo cha kisasa kikaleta tija kwa huyu kijana. Lakini ndani ya Jatu hiyo hiyo kuna vijana wengine au watu wengine ambao ni wawekezaji ambao wana mtaji. Yeye anahitaji tu atoe pesa yake, ingie shambani, tengeneze pesa ili yeye aweze kupata faida mwisho wa siku. Kwa hiyo tunachokifanya Jatu tunaposema kwamba wazo na mtaji vinaunganishwa ni kwamba mimi kama mkurugenzi wa Jatu nitakachokifanya nitahakikisha kwamba kijana huyu anapofika Jatu anakutana na mtu ambaye anaweza akamlea katika kutengeneza wazo lake liweze kuwa bidhaa, kwa maana ya kuingia shambani ili aweze kulima. Sasa nitamuunganisha na mtaalamu wa kilimo huyu hapa ambaye ni agronomist. Baada ya hapo nitamtafutia mtaji ambao utamwezesha huyu aweze kupata vitendea kazi. Kama tulivyoona mazingira ya hapa, sawa, kuna mto huko pale, lakini unahitaji upate generator, unahitaji upate mipira, unahitaji upate mafuta. Hizi mbegu inahitaji uweze kuzitengeneza, uweze kununua madawa, uweze kununua na vitu vingine, na gharama za chakula zinazopatikana katika hii camp. Kama mlipoona pale tayari vijana hapa, tunachokifanya ni kwamba hauwezi ukaendesha mradi kama huu ambao unatakiwa kutengeneza jamii nzima ijifunze kwako, ukauendesha ukiwa ofisini au ukiwa unatoka nyumbani. Tunachokisema ni kwamba vijana wote hao wanaingia kwenye camp, wanaingia kampini, wanakuwa wanakaa. Hii inatusaidia wapi? Inatusaidia kwamba kwanza mtu anakuwa na passion, anapenda kile anachokifanya. Kama unaamka asubuhi unafanya kitu mpaka jioni, unalala unakiwaza, kesho yake unakiamkia, lazima kitaingia kichwani. Kesho tukisema kwamba unatakiwa kwenda kutekeleza mradi mkubwa, wewe unaweza ukawa ni mwalimu wa walio wengi ambao hawakuweza kufika katika lile eneo, kwa sababu unajua hatua kwa hatua. Lakini cha pili ni kwamba ukiwa katika eneo la kazi inakuwezesha wewe kuweza kujifunza vingi zaidi na kuelewa zaidi. Sasa sisi Jatu tumeanzisha mfumo na ni mfumo endelevu. Tumeanzisha sasa hivi katika mazao ya horticulture, hapa tupo Singida, lakini ni mradi ambao unaendelea pia katika maeneo ya Dodoma mjini, Arusha, Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi tunaendelea kupanuka. Na tunachowaasa Watanzania, hasa vijana, hasa waliosoma na wale walioko mitaani, usipoteze muda kwa kufikiria kwamba huna cha kufanya. Cha kufanya kipo. Unachohitaji kufanya ni kukutanishwa na watu sahihi. Jatu ni sehemu sahihi ambayo unaweza ukafika Jatu Talk, ukakutana na mtu ambaye ana nia ya kufanya kile ambacho unakiwaza. Yeye hana muda, wewe una muda. Yeye ana mtaji, wewe una mtaji. Tunawakutanisha pamoja, wazo na mtaji. Tunapokutanisha pamoja, unatakiwa kuwa na discipline. Discipline ni pamoja na kuheshimu taratibu unazopewa, kwamba unatakiwa uwepo kazini, na ukiwepo kazini na ukahudumiwa unavyoelekezwa, tutapata matokeo. Hapa tunasubiri kuvuna mwezi wa 11. Tukishavuna tutajua kwamba tumepata faida au hasara. Kama ni faida, tayari tunajua kwamba ni nini cha kufanya ili kuboresha, na kama ni hasara tunajua mapungufu. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya kama Watanzania wa ndani ya Jatu ni kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko, na mabadiliko haya yataanza kwa sisi vijana. Kijana huyu tutakuja kuongea zaidi pale atakapokuwa anavuna, lakini kama tunavyoona tayari wenzake wameshaanza kuvuna, na yeye muda sio mrefu tutaingia kwenye hii sehemu ya kuvuna. Kwa kuwa hii ni pilot project ambayo ni mfano, lakini pia ya kujifunza, Baada ya hapa mradi huu tunauingiza kwenye soko. Jatu itauingiza sokoni na itausimamia. Huyu kijana sasa anabadilika kutoka kuwa kijana aliyewezeshwa na kuwa mkurugenzi wa mradi, kwa sababu anajua taratibu zote za kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Sisi wengine wote tunatakiwa kumsupport na kumwamini ili aweze kusimamia mradi huu. Kama ana eka 2 au eka 10, kesho tukimwezesha anaweza akalima mpaka ekari 500, ekari 1000 na akalisha Watanzania walio wengi. Yule ambaye anahitaji kula atakula, yule ambaye anahitaji kuweka pesa ataweka, yule ambaye anahitaji kufanya chochote kujifunza atakuja. Hii ndio Jatu Talk tunaiongelea na watu inabidi waielewe kwa mazingira haya.
Sasa kwa uzoefu wangu wa mambo ambayo mara nyingi tunayapokea kutoka kwa wenzetu na kurudi kwetu, sisi ambao tuko kwenye ofisi zile za kiserikali mara nyingi tumekuwa hatuna imani sana na wale ambao wanakuja na mawazo mapya. Na kwa sababu hata sera au baadhi ya sheria zetu zilitungwa wakati huu haya mawazo mapya hayapo. Kwa hiyo unakuta hatui flexible katika kuyapokea hayo mawazo mapya na kuyawezesha ili yaweze kutimia. Mmezungumzia masuala ya kwenda kujiunga kwenye hiyo stock market. Mmezungumza hapa tunataka tufanye nini, tufanye nini. Lakini unaweza kukuta sheria za hao wala haziwezi kuwakubalia hicho mnachokitaka. Sijui mwenyewe leo hajapata nafasi ya kuzungumza, nimeambiwa naye yuko hapa. Unaweza kukuta sheria zao na strategy zilizopo tofauti na hali halisi ya mawazo yanayokuja, mawazo mapya. Kwa hiyo mimi niombe kwamba kwa upande wetu sisi sasa, serikali pamoja na taasisi zetu, lazima tuondokane katika kuwa na hali ile ya kujifungia kwa yale mawazo yetu ya asili tu. Lazima sasa tuende haraka kwa kupokea mawazo mapya na kuyasaidia, hata kama ikibidi kurekebisha sheria na kanuni ili kuweza kupokea haya mawazo mapya. Hawa ni kampuni moja tu ambayo sasa inajitokeza na hayo mawazo mapya, lakini zinaweza zikazaliwa kampuni nyingi nyingi kabisa na katika fursa za aina tofauti tofauti. Kuta mtu anatembea akienda benki, anaambia kwamba labda leta kwanza dhamana, hiyo dhamana hana, anazunguka anaenda kushoto kulia, kushoto kulia, matokeo yake anakata tamaa, anaona kwamba labda basi bora nirudi kwenye hizi ajira. Na hizo ajira zenyewe hazitoshi, kwa sababu ili walipe watu lazima kwanza uwe una hela ambayo itawezesha kulipa hiyo mishahara. Kwa hiyo mimi naona kwamba huu ni mwanzo mzuri. Najua wapo wengi ambao wamethubutu, lakini leo tunaizungumzia Jatu. Nasema Jatu mmefanya mambo mazuri makubwa, hongereni sana.
Jatu PLC imezidi kupiga hatua kubwa kuendana na kasi ya uchumi wa kati na imekuwa ni moja kati ya kampuni iliyoingia katika soko la hisa. Na hapa meneja mkuu wa Jatu PLC ndugu Mohamed Isa Simbano anabainisha.
Katika mradi huu wa kilimo cha umwagiliaji ambao tunaenda kuanza rasmi, mradi huu ulikuwa unasubiri kukamilika kwa mchakato wa soko la hisa, na lengo hasa la kuingia sokoni ilikuwa ni kwenda kupata mtaji wa takribani bilioni 7. Bilioni 7 zilielekezwa rasmi kwa ajili ya kuweza kupata miundombinu ya kisasa, kununua vifaa vya kuweza kufanya kilimo cha umwagiliaji, lakini pia na kuboresha kiwanda chetu ambacho kinazalisha tani 7 kwa sasa na kuweza kupata kiwanda ambacho kinaweza kutoa tani 50 kwa siku. Haya yote tunayafanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mkulima anayelima na Jatu akiweza kulima kilimo cha kisasa cha umwagiliaji cha mahindi atakuwa na uhakika wa kuweza kuvuna mara 2 mpaka mara 3 kwa mwaka. Atakuwa pia ana uhakika wa kuwa na kilimo ambacho ni cha kudumu, cha muda mrefu na cha uhakika, na kuacha kufanya kile kilimo cha kutegemea mvua. Lakini pia faida nyingine ni kwamba tukiweza kufanya kilimo cha umwagiliaji tutakuwa na uhakika wa kupata malighafi za kutosha za kulisha kiwanda chetu, na pia tutakuwa tumepanua wigo wa masoko na kuwafikia Watanzania wote kila kona ambao wanatamani kula bidhaa za Jatu na wanatamani ziwafikie popote pale walipo. Kwa hiyo mchakato huu unaendana sambamba ama unaendana sawia na swala zima la soko la hisa. Pia kwa wale wakulima wetu ambao Walikuwa wanaulizia kuhusu hati miliki za mashamba kwa muda mrefu. Tayari mchakato wa kutoa hati miliki umeshaanza toka tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2020. Tuliita kikao maalum kwa ajili ya wakulima wetu wale wa awamu ya kwanza kabisa ambao wanashiriki pia katika mradi huu wa kilimo cha umwagiliaji mkoani Manyara Kiteto. Tayari tumekamilisha mchakato wa soko la hisa, tayari tunaingia kuweka miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji, hivyo ni lazima pia tuweze kutengeneza na hati miliki kwa ajili ya wale wakulima wetu. Zoezi la utoaji hati miliki ni la awamu, ndio tumeanza na awamu ya kwanza, kutakuja awamu ya pili, ya tatu na awamu ya nne. Hivyo sio zoezi ambalo linaisha leo ama kesho, ni zoezi la muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kila mmoja atapata hati yake na kila mmoja ataweza kujionea manufaa ya kufanya kilimo cha kisasa ndani ya Jatu PLC.
Sasa upi mkakati wa Jatu PLC kufikia mwaka 2022?
Vision 2022 au dira ya mwaka 2022 tumefikia malengo fulani ambapo kila mwanachama wa Jatu awe amenyanyuka kiuchumi kwa kutokomeza umaskini na kujenga afya yake kwa kutumia bidhaa za Jatu. Sisi kama timu ya Jatu tumeazimia kwamba kuna mambo matatu makuu ambayo tutayasimamia, ambapo kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mwanachama anakula kilo 100 na pia waweze kujenga vikundi ambavyo hivyo vikundi vitakuwa vina ubunifu ndani yake. Katika ule ubunifu sisi kama Jatu tutawaongoza katika hatua mbalimbali na kuwasaidia katika pale mahali wanapokwama kwa kutumia sakosi yetu ya Jatu. Na vile vile tunawahimiza wana kikundi wa Jatu na mawakala kwa ujumla waweze kujenga mitandao, maana katika kujenga mtandao ndipo mwanachama anapata faida na katika kununua bidhaa ndipo mwanachama anapata faida.
Sisi hapa tulikuwa tunahitaji wewe kama wewe wakala unabidi kuuza bidhaa kwenye kata yako, na sasa hivi tutakuwa na categorize mawakala tofauti tofauti katika kata. Kata hii anayeuza ni nani? Ni wakala fulani. Kata fulani ni wakala fulani. Na tunataka tutengeneze ile team spirit ya kwa pamoja. Yaani hata kama nyinyi mtafahamiana, kama wewe unajua sio kata yako, kama mtu yuko unamfahamu wakala mwingine, kwa hiyo unaweza yule ubora uliyeweza kumfundisha akawa ananunua bidhaa kwa wakala husika wa kata fulani. Maana sio mtu yuko mbali, sijui kutoka mwingine yuko Kigamboni, wewe uko Temeke, unataka tena kumuuzia mtu wa Kigamboni kweli? Lakini ile team spirit, yani ile ya kusaidiana, lazima mkae ukijua kwamba utakuwa unauza bidhaa kwenye kata yako nini husika.
Wakala ni nini? Ni kwamba unakuwa unauza bidhaa za Jatu. Mfano, unakuwa na duka lako ambalo liko registered, nikiwa na maana kwamba unakuwa una document halali, yani duka halali, una document halali zote, basi hapo unaweza kuwa ukawa wewe ni wakala. Na kwenye wakala kuna faida, sio tu kama wakala, kuna faida ambayo unapata wewe kama wakala na faida ambayo unaipata kwa kuuza zile bidhaa.
Kwa sababu pia tuko karibu sana, tunafanya karibu sana na timu ya masoko. Naamini watu wa masoko wamejipanga vizuri sana, na mimi tayari ni wakala, wamekuwa wakinisaidia sana. Kwa hiyo tunashirikiana. Kwa mfano labda mimi nakuwa na seminar, kwa hiyo tunaandaa, tunashirikiana. Bwana, kuna sehemu fulani tunataka tuende kwa ajili ya kuwa motivate watu. Kwa hata ukitualika, umwalika watu wa masoko sehemu yako, unataka kukuza mtandao, kukuza wateja, tutakuja. Watu wa masoko watakuja pale, wataongea. Pia na wewe kama wakala utasimama na kutoa experience yako.
Kwa miaka 10 kutoka sasa naiona kwamba Jatu itakuwa imefikia wilaya nyingi, lakini tutakuwa tumetengeneza ajira za kudumu za kutosha, na vile vile tutakuwa tumewezesha Watanzania wengi kujua matumizi bora ya teknolojia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunaenda kutengeneza kitu kinaitwa food security kwa ajili ya Tanzania na Afrika, kwa sababu tukiwa na ardhi nzuri kama hii tulionayo Tanzania, ni rahisi kuweza kuilisha dunia. Na mkakati wetu ni kwamba lazima tufike huko. Na ili tufike, ndio maana tumejisatiti kuhakikisha kwamba tutadili na vijana ambao wana nia na wana lengo la kufanya.
Jatu PLC imekuwa ni kampuni ya kwanza ya vijana wa Kitanzania inayojishughulisha na mnyororo mzima wa thamani katika kilimo, ambayo inaingia katika soko la hisa la Dar es Salaam. Hata hivyo, kwa utaratibu wa kawaida, Jatu ilipaswa kufanya mchakato ujulikanao kitaalamu kama Initial Public Offering, kifupi chake IPO, ili kuweza kuuza hisa zake sokoni kabla ya kusajili na kuorodhesha wanahisa wake. Lakini kutokana na mfumo wa Jatu kwamba tayari ilishakuwa na wanahisa waanzilishi ambao wamekidhi vigezo vya kuorodheshwa kwenye soko la hisa, na kwa kuzingatia hivyo umuhimu wa wanachama hao kuingia katika soko la hisa ili waweze kuuza hisa zao na wengine kununua hisa. Kwa kuanza, bei ya hisa moja ya Jatu itauzwa katika soko la hisa kwa shilingi 420 za Kitanzania, na bei hii imekubalika baada ya kufanya mchakato unaojulikana kitaalamu kama share splitting. Lengo la Jatu kuingia katika soko la hisa ni kuwawezesha wanachama wanaotaka kushiriki miradi ya uwekezaji ndani ya Jatu PLC wakidhi vigezo, ambapo moja ya kigezo hiko
Tunapata pia nini? Bidhaa ambayo inaenda kwenda kuuza sokoni. Kwa hiyo ukifika sokoni unakutana na bidhaa ambayo imetokana na kilimo ulichokilima wewe. Lakini bidhaa ile ile inapokuwa sokoni, maana yake ni kwamba tunafanya mauzo makubwa katika Tanzania. Baada ya kufanya mauzo makubwa, maana yake tunapelekea sasa kampuni inakuwa inajipanua zaidi. Inapotaka kujipanua zaidi, maana yake ni kwamba tunafungua miradi mingine mikubwa. Sasa ili kufungua miradi mikubwa, lazima sasa tuweze kuwa na uwekezaji mkubwa ambao unahitaji pia wale wale wanahisa kuweza kupata faida zaidi. Kwa hiyo tumeanza kwa kuisajili kampuni ya Jatu kwa sababu tayari tuna wanahisa ambao walishakidhi vigezo vya kuweza kuwa katika soko la hisa. Baada ya hapa sasa kinachokuja ni kwamba ni kujipanua zaidi na kuhakikisha kwamba tunafika kila mkoa, kila wilaya na kujua tunafika na mradi gani na mradi huu utaleta faida gani kwa wanahisa. Tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2020 tutakuwa katika ofisi za soko la hisa la Dar es Salaam saa 2:30 asubuhi mpaka saa 5 kamili. Tukio kubwa itakuwa siku hiyo Jatu inaingia katika soko la hisa rasmi. Itaanza sasa kuwaruhusu wale wanahisa wake wa awali ambao waliingia toka kipindi kampuni inasajiliwa kuweza kuuza na kuwakaribisha wale wengine ambao wanataka kununua kwa wale wenye hisa ndani ya Jatu kununua kutoka kwao. Lakini hapo pia itatusaidia pia na sisi wenyewe kama upande wa watendaji kuweza kwenda sasa katika umma pale baada ya kuona sasa tunahitaji mtaji kiasi gani kwa ajili ya kwenda kufanya upanuzi zaidi wa miradi ile ambayo tulishakwisha ianza. Tuna kilimo cha maharage mkoani Tanga, tuna kilimo cha mpunga Morogoro, tuna kiwanda Kibaigwa Dodoma, tuna kiwanda upande wa Morogoro pia cha mpunga. Sasa miradi hii ambayo imeshaanza kwa muda mrefu imeshafanya mambo makubwa sana. Tuna wakulima takriban 5,000, tumeshatoa tani 60,000 za mpunga, tani 75,000 za maharage, tani 380 za mahindi na mafuta ya alizeti lita 11,000. Kwa uwezo huu ambao tumefanya mpaka sasa, tumeshaweza kuwafikia Watanzania ambao tunasema hawatoshi, bado wanahitaji kufikiwa kwa wingi zaidi. Lengo ni kufika kila wilaya na kila mkoa. Sasa ili tuwafikia wote, inabidi sasa tukaribishe umma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafika maeneo mbalimbali na kila ambaye amekuwa ni sehemu ya uwekezaji ndani ya Jatu aweze kuona manufaa na namna ya kuweza kuona faida ya kuwekeza hisa yake ndani ya kampuni ya Jatu PLC.
Jatu yangu.